Leo somo letu linasema mashindano makuu, ulimwengu unakwenda wapi? Ndiyo, kuna mashindano kati ya madola makuu, wabeberu wa Ulaya na Amerika wamo katika wasiwasi kuu. Urusi na Marekani, Marekani na China, magharibi na mashariki, kutwa kucha vita. Je, nani ataongoza? Biblia inatoa mwongozo na shauri gani juu ya wasiwasi hii kati ya mataifa? Imeanza wapi na inakwenda wapi? Na jioni ya leo tutapata jibu kwamba haya mashindano yalianza lini, yanakwenda wapi na yataishia wapi? So, tuulize swali kwanza. Je, Mungu hutangaza mambo ambayo anataka sisi tuyafahamu? Tusome katika Isaya 46 fungu la 10 tusikie anasemaje. Isaya 46 fungu la 10, na ukipata pale tusome tusikie anasemaje kuhusu mambo ya mbeleni. Sikiliza anavyosema: nitangazae mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka. Nitangazae mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Maana yake hapa Mungu anasema hivi: mimi ninawapenda kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia kila siku tangu tumeanza. Mungu ni pendo. Mungu anatupenda, ana mpango wa kutuokoa sisi wanadamu wote. Na hivyo kama unampenda Mungu na akiwa kwenye safari, unahakikisha kwamba unamweleza safari hii inakwenda hivi, barabara itapinda hivi, itapinda kwenda kule na huku na kule, kuna mabonde, kuna milima, labda mvua itanyesha, labda kuna kona kali. Mungu kwa sababu anatupenda, ndivyo anavyosema katika fungu hili. Ni kama anafungua pazia, anafungua pazia kwa ajili ya sisi wanadamu tuweze kuona. Na yeye anasema anajua kule mwisho, yaani anatutangazia huku akiwa huku mwanzo, anatueleza mwisho. Ni kama mimi ninapokwenda kununua kitabu, huwa hata saa zingine ninaanzia mwisho, ninaona mwisho wa kitabu ndio ninaanza mwanzoni. Na hapa Mungu anasema mimi ninawapenda, na kwa sababu ninawapenda ninafungua hili pazia muweze kuona yatakayotokea kuanzia sasa au kuanzia kule. Mnaona, mnakuja, mnakuja, au mnaanzia mbele, mnakwenda mpaka mwisho wake. Na Mungu anasema nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Yaani katika somo la leo mtaona Mungu anavyosema ndivyo hivyo inavyotokea. Mungu hasemi uongo. Mungu anasema ukweli. Hata ukisema haitatokea, itatokea. Hata ukisema sijali, itatokea. Kwa hiyo leo hii tutaona mambo ambayo Mungu ametufunulia na sisi tutasikia yote. Kabla ya kusoma fungu linalofuatia, ngoja niwapatie kidogo mambo ambayo yalianza kutokea katika kisa hiki Halafu tutaingia ndani ya mafungu ya leo. Kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza. Huyu alikuwa mfalme mpagani, mshenzi, ambaye alikuwa hamtii Mungu hata kidogo. Lakini tunaposoma katika Biblia inasema kwamba siku moja Nebukadreza baada ya kula, sijui alikula sana au vipi, lakini baada ya kula akaenda kulala. Na alipolala akaota ndoto. Alipoota ndoto akastuka ndani ya usingizi, akaamka, akasema, oh, nimeota ndoto, ndoto ya kuogofya, ndoto ambayo sijawahi kuiona katika maisha yangu, lakini nimeisahau. Akaketi kitandani akijililia, sasa nitafanyaje? Mbona sikumbuki ndoto hii? Nimeota nini na maana yake ni nini? Basi alipoamka, kwa sababu Nebukadreza alikuwa ni mfalme katili, mfalme ambaye hata wale wanaomfanyia kazi walikuwa wakimuogopa, akisema kitu wanatetemeka. Asubuhi anaamka, anamwita yule mfanyakazi wake ambaye anamtuma huku na kule, akamwambia, nenda ukawaite wachawi, waganga wote, wasihiri, Wakalidayo wote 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 wenye hekima katika himaya yangu hii, walete hapa, nina jambo la kuambia. Basi akakimbia. Ninapopiga picha yangu ya mawazo yangu ya kitakatifu, ya kiroho ya kitakatifu, ninaona huyu mfanyakazi anakimbia kwenye jumba ambalo hawa watu wote wanakaa. Anawatangazia, anasema Mfalme Nebukadreza anawaita, anataka kuzungumza nanyi. Basi wanasema, hey, leo kumetokea nini? Bwana tunaitwa hivi hivi. Mfalme Nebukadreza huwa anatuandikia, anatuambia kwamba nitataka kuwaona siku fulani fulani, lakini leo anatuita haraka haraka. Basi wakavaa haraka haraka, naona wanakimbia, wanakimbia, wanakuja, wanafika pale kwenye geti la ikulu, wanaruhusiwa kuingia ndani, wanamkuta Nebukadreza ameketi. Wao wanaanza kutizamana. Namuona mmoja anaanza kusema kwa wengine, hatujui labda leo hapa tutafukuzwa kazi hapa. Basi Nebukadreza anasema mmefika. Anasema tumefika. Ninyi wenye hekima mmefika. Anasema tumefika. Waganga mmefika. Wachawi mmefika. Wote wakawa wanasema tuko hapa. Nani hayuko hapa? Wakasema kwa sasa mfalme, mfalme, tunaona tuko karibu wote hapa. Basi akaanza kusema, niambieni maana ya ndoto niliyoota. Mmoja akasema huyu mfalme amelewa nini? Sasa sisi tutamwambiaje? Mmoja akasema we nyamaza bwana. Mfalme, tuambie basi uliota nini? Akasema nimewaambia mniambie maana ya ndoto. Wakasema wewe mfalme, tuambie umeota nini? Akasema kama hamtaniambia maana ya ndoto, maana ya nilichoota, nitawaangamiza, nitawachinja chinja kabisa msiponiambia. Basi sasa wakasema, mfalme, wewe unatuambia tukwambie maana ya ndoto na wala hujui ndoto ni nini. Mwingine akasema huyu mfalme nafikiri amepungukiwa kidogo huyu. Basi wakasema, mfalme, hebu turuhusu basi twende tukaongee, tutarudi tena. Basi akasema msipo niambia maana ya ndoto hii mumekwisha, nitawamaliza. Basi wakakimbia. Mmoja akasema, aha, jamani, kuna mmoja hatumuoni. Akasema nani?
Danieli yule kijana yule ambaye anapenda sana kusali, kila saa akija ofisini kwenye ikulu mpaka hey, naomba sasa. Ukienda ofisini kwake unakuta ni kuomba tu na kusoma Biblia, ni kuomba tu. Wakasema tukie twende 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 twende. Basi yule mkuu wa ikulu anayemsaidia mfalme akakimbia kwenye apartment, akamkuta Daniel. Daniel, unafanya nini? Nilikuwa naomba, nasoma tu kesha langu la asubuhi. Njoo bwana, njoo bwana, mfalme anataka kukuona. Mfalme, mbona sija jitayarisha? Sema bwana, weka twende. Mfalme kule leo ni leo. Basi Daniel anakimbia, anakuja ikulu, anafika ikulu, anamkuta mfalme amenuna. Kati. Daniel anasema, mfalme, vipi leo, shida gani hapo? Mfalme Nebukadnezar anasema, Daniel, Daniel, wewe ndiye utakayewaokoa hawa watu. Niliota ndoto, uniambie maana yake. Daniel anamshangaza mfalme Nebukadnezar, anasema, mfalme, mfalme Nebukadnezar, hebu unipatie wakati siku moja nikaende kuomba, halafu nitakuja nikuletee jibu. Ninaposoma kisa hiki nasema kama tungalikuwa na watu wa namna ile hapa Tanzania, vijana wanaoamini katika uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu, wanapokuwa na matatizo, badala ya kusema twende tuwe na baraza na kamati tuzungumzie, wao wanasema tunakwenda kwake Mwenyezi Mungu. Daniel akaenda. Alipokwenda ndani ya chumba chake akasema, ngoja nimtumie WhatsApp Meshach, Shadrach na Abednego. Kidogo Abednego anaona ujumbe hauji sawa sawa. Kwa hiyo Daniel akahakikisha ametuma WhatsApp, ametuma text message, kila mtu akapata. Akasema moja sasa hivi katika chumba changu. Wakaja, wakaomba, wakaomba, wakasema, Mungu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, tafadhali utuonyeshe ndoto ambayo Mheshimiwa Nebukadnezar aliota. Mungu, tufunulie ni nini ulichomuonyesha. Oh Mungu, wewe ndiwe uliyetupatia hekima hii. Amina. Basi Meshach, Shadrach, Abednego na Daniel wote wakaitikia wakasema, Mungu atatujibu. Daniel akaenda kulala. Akalala wewe, Mungu akamtokea, akamwonyesha ndoto, akamwonyesha na mambo yote yaliyootwa kwenye ndoto. Daniel anakuja kabisa, anajua ameokoa watu wote wale waganga, wale Wakalidayo, wale wachawi, wote wale, watu wale wa hali ya juu wanaojua mambo lakini wameshindwa. Amewaokoa kutoka kuchinjwa chinjwa na mfalme. Akaja akamwambia mfalme Nebukadnezar. Mfalme Nebukadnezar anamuona tu, anamwambia, unajibu? Sija hapa na unapoteza muda wangu, unajibu? Daniel akasema, mfalme, nimeomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na amenionyesha mambo makuu uliyoota. Akasema, mfalme, keti chini uone usikie mambo ambayo ulionyeshwa. Na leo hii hapa Dodoma nataka kuwakaribisha twende katika ikulu ya Nebukadnezar sasa. Wote hao twende tukae na Nebukadnezar na tumuone Daniel anatupeleka kutoka alivyoonyeshwa na Mungu kitu kimoja kimoja. Nebukadnezar ameketi hapa, anatetemeka hapa, hajui Kwanza hajui ndoto ni nini, hajui alichoota. Kwa hiyo ameketi hapa anatetemeka, hajui kwamba sasa labda nitaambiwa kwamba serikali yangu itapinduliwa au serikali yangu imetekwa. Kwa hiyo ameketi hapa, nataka mpige picha. Ameketi pale, sisi tuko hapa, Daniel yuko mbele yetu hapa, anatueleza, anatupeleka. Twende Danieli 2 fungu la 37, tuanze Daniel alivyosema. Daniel anasema hivi, fungu la 28, Danieli 2 fungu la 28 anasema hivi, lakini unasikia Daniel anamwangalia mfalme anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuae siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Anamwambia wewe mfalme, uliona natazama sanamu kubwa sana, sanamu hii iliyokuwa kubwa sana. Nebukadneza anasema ni hiyo hiyo, ni hiyo. Basi Daniel anasema na hii sanamu na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, si ndivyo hivyo Nebukadneza mfalme? Anasema Daniel, ndio hivyo. Na anasema na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Daniel anamwambia mfalme, wewe umeona sanamu hii? Mfalme anasema ndiyo hiyo hiyo ya kutisha. Anasema kabisa kabisa, uliona ulivyokuwa hiyo sanamu ilivyokuwa inaonekana. Anasema hivyo hivyo. Na sasa Daniel anaendelea akasema hivi, wewe mfalme, Danieli 2 fungu la 37 na la 38. Danieli 2 fungu la 37 na 38 anasema hivi, wewe mfalme, yuko pale Nebukadneza, huu mfalme wa ufalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Nebukadneza akacheka akasema, kweli Daniel? Akasema hey. Yaani kweli Mungu amenipa utukufu, amenipa na nguvu. Daniel, unasema kweli? Anasema ndivyo hivyo Mungu alivyonionyesha. Haya, fungu linaendelea kusema kwamba linasema kwamba na kila mahala, anamwambia sasa Nebukadneza, anasema na kila mahala wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako. Nebukadneza anasema kumbe nitapata madaraka makubwa. Naye amekumilikisha juu ya hao wote. Anasema katika sanamu uliyoona juu kichwa ni cha dhahabu, na Daniel anasema wewe ni kile kichwa cha dhahabu. Unaposoma historia katika vitabu vya history vya historia katika ulimwengu huu, hii himaya ya watu wa Babeli hawa walitawala kutoka mwaka wa 605 mpaka 538 kabla ya Yesu kuzaliwa. Nebukadneza tunaambiwa alikuwa hii sanamu ya dhahabu ndiyo iliyokuwa alama ya kuonyesha utawala wake. Ilikuwa ni serikali ya nguvu, serikali ya Babeli ya nguvu, serikali kubwa, kama jinsi ambavyo Daniel alivyomwambia. Mji wa Babeli wenyewe ulikuwa mkubwa, umezungukwa kwa mraba kabisa vizuri, walikuwa wameupanga vizuri, unakwenda maili 10, kilomita 16. Wakati ule Rumi, mji wa Roma ulikuwa tu kilomita 9. Athens ulikuwa kilomita karibu tu 4 hivi. Kwa hiyo unaona Babel ulikuwa mji mkubwa, mji ambao Nebukadneza alikuwa amejenga mahekalu. Kulikuwa na mahekalu kila kona, mahekalu kila kona, jumla karibu mahekalu 53. Halafu kulikuwa na hekalu moja alilijenga refu refu ambalo lilikuwa karibu na mita 91. Ukiingia tu ndani ya mji wa Babeli unaona hilo hekalu, na hekalu hilo ukienda ndani ukusanye dhahabu iliyokuwa imetumika kujenga hilo dhahabu, unakusanya dhahabu kutoka kwa kuta, kutoka chini, makabatini, wote haya mapambo, unakuta una dhahabu kiasi cha tani 18. Yaani kama Daniel alivyosema, wewe ni dhahabu, ndivyo ilivyotokea. Halafu alikuwa na ukuta, wamejengea mji wote ukuta wote mita kama 30 juu kwenda hivi, na juu magari ya farasi yalikuwa yakipita. Yaani Nebukadneza alijijenga, alikuwa hata na bustani za kuning'inia hewani. Nikafanya uchunguzi, nikasoma kwa nini alifanya bustani ya kuning'inia hewani, bustani nyingi nyingi. Nebukadneza alioa mwanamke kutoka kijijini. Kijijini kulikuwa na mabustani, kulikuwa na miti, kulikuwa na mimea. Basi mama alipokuja, Nebukadneza akasema, kwa sababu nakupenda wewe mama, nitakujengea bustani hapa usije ukakumbuke nyumbani. Nikasema na mimi nitamjengea mke wangu kitu ambacho nitamfanya asahau kwenda nyumbani. Yaani umpe mke wako kitu kinachompa raha na furaha. Nebukadneza alifanya vile. Kulikuwa na mto unapita katikati unaitwa mto Frat. Yaani alikuwa na serikali ya nguvu. Lakini sikiliza, kiburi, ukatili ukamwingia. Mungu akasema stop. Serikali ya Nebukadneza ikaanguka, ikatoka kiwanjani. Serikali nyingine ikaingia, serikali ya Waajemi. Na tutasikia Danieli bado anaendelea, anamwambia mfalme, unaona mabustani yaliyo, unaona hiyo bustani? Piga picha hapa Dodoma, mwe na bustani inaning'inia tu hewani huko tu. Sasa Daniel anamwambia mfalme, wewe utatolewa, utang'atuka, sio kung'atuliwa, utatolewa, utapigwa, utatolewa kabisa. Anasema kutakuja na himaya nyingine inayoitwa himaya ya Waamedi na Waajemi. Danieli 2 fungu la 39 inasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, kwa sababu yeye ni dhahabu. Sasa unakuja ufalme mdogo, ulikuwa mdogo kiasi gani? Unaona kichwa cha dhahabu, sasa unaona kifua. Kifua hicho ni kifua cha fedha ambacho ufalme huo ulikuwa mwaka wa 538 mpaka 331 kabla ya Kristo. Nao ukaja ukatawala kabisa pale. Na huu ufalme wa Waamedi na Waajemi ukatawala, ukaangusha serikali ya Babel ya Nebukadneza. Nao wakajawa na kiburi na kumdharau Mungu. Mungu akasema stop, ukaanguka, ukatoka. Yaani kila ufalme ambao ulikuwa ukijaa kiburi na kumdharau Mungu, Mungu alitokea akasema stop, unaanguka. Nebukadneza anasikiliza, anashangaa. Ukaja ufalme mwingine wa Kigiriki ambao ni watatu. Ufalme wa Kigiriki ukaanza mwaka wa 331 mpaka 168. Huu ufalme mumesikia siku nyingi, mtu mmoja anaitwa Alexander the Great.
Hata wengine mmezaa watoto mnawaita Alexander. Leo mtajua maana ya Alexander. Alexander alikuwa bingwa, mpiganaji, mwanajeshi. Na mimi nilikuwa nikifikiri alikuwa mzee. Alexander alipofikia cheo cha kuitwa the Great alikuwa na miaka 25. Maana yake wewe kijana ambaye una umri huo unaweza kufanya maajabu katika nchi ya Tanzania. Usingojee mpaka ukawa na kipara na mapengo. Fanya kazi Tanzania, inua Tanzania, fanya kazi, uwe kama Alexander the Great. Pengine mnangojea mpaka uwe na mapengo ndio ufanye kazi. Na miaka 7 tu akamaliza vita akiwa na miaka 32. Nao hawa Wagiriki wakajivuna, wakaanza kuuana wao kwa wao, wakamdharau Mungu. Basi Mungu akasema stop. Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu wa Daniel ni Mungu mwenye nguvu. Akasema stop. Wakatupiliwa mbali na watu ambao wanaitwa Warumi. Wagiriki, sikilize, Wagiriki walipotupwa hawana chochote hata leo. Ukienda nchi ya Ugiriki hawana lolote, hawana utawala, hawana nguvu, walikwisha. Mungu aliposema stop, wakaisha. Wagiriki wakabaki kuwa waoka mikate katika ulimwengu mzima. Ukitaka mkate mtamu, ni mkate uliookwa na Mgiriki. Ndiyo kazi imebaki. Mungu aliwatupa. Haya, tuingie sasa himaya nyingine ambayo Daniel alimwambia mfalme. Tutaenda kidogo haraka hapa. Ugiriki ikaingia nayo ikaanguka ikatoka. Ya nne ni ya Kirumi ambayo ilikuwa mwaka wa 168 mpaka 476. Hii hawa Warumi. Sikiliza Daniel alivyosema. Daniel akasema, na ufalme wa nne, namwambia Nebukadneza, utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Mfalme Nebukadneza anaangalia tu, anaona kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na ndivyo serikali ya Kirumi ilivyofanya, ilivunja vunja serikali zote, ilivunja vunja mabaki ya Babel, ilivunja vunja mabaki ya Waajemi, ilivunja vunja mabaki ya ndio wenyewe watajivunja hapo. Wakatawala ulimwengu, wakatawala ulimwengu, wakawa na kiburi, wakawa na ulafi, wakawa na anasa. Yaani mimi sijawahi kuona taifa la ulafi kama Warumi. Walikuwa, nitawapa mfano mmoja, walikuwa wakila, wanakula we, wakienda kwenye sikukuu, wanakula, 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 akishiba anakimbia uwani, anatapika. Mnanielewa? Anarudi kufanya nini? Kula. Anakula we, akishiba linaenda uwani, linatapika, anarudi kula, hivyo hivyo. Yaani hakuna ulafi ambao ulifanyika duniani kama watu wa Rumi. Walipenda anasa, walipenda kula, walipenda kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekataa. Mungu naye akasema stop. Warumi wakatawanyika, serikali yao ikavunjika, ikapondeka pondeka, ikawa kwenye vifalme vidogo vidogo 10. Na katika himaya ya Warumi, 168 mpaka 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Wao chini ya serikali hiyo Yesu alizaliwa. Chini ya serikali ya Kirumi Yesu alisulubishwa. Kwa hiyo unaona ilikuwa serikali ambayo ilikuwa na nguvu kwa muda, lakini Mungu aliposema stop, leo Warumi, Waitaliano hawana lolote, ni maskini kama sisi tu. Msisikie tu jina Italy ukasema nini, ukienda unasema bwana wanafanana kama Dar es Salaam hawa. Unajua vinchi vingine Ulaya mnavisikia, ukifika unasema ala, mbona ni kama sisi tu. Yaani Mungu aliposema stop, ufalme wa Kirumi ukaanguka. Leo Waitaliano kazi yao ni moja tu, hawatawali, hawana nguvu ya kutawala, wamebaki kujenga mabarabara na madaraja. Kama ukitaka madaraja mazuri, ukitaka mabarabara mazuri, uliza hawa wa Italiano. Haya, sasa Daniel anamwambia mfalme, anasema yeye mfalme, unaona sasa mfalme, baada ya serikali ya Kirumi, anamwambia kutakuwa na serikali nyingine ya tano ambayo itakuwa na falme mbalimbali ambazo ni kama anasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu zao. Na nataka kusema hii, yaani katika fungu hili tunaambiwa kwamba baada ya serikali ya Rumi kuanguka, sasa wanajaribu kuunganisha Ulaya yote na wanajaribu kuoana kati ya mataifa na mataifa. Napoleon akaenda Austria kuoa mwanamke akifikiri nikioa kule na Ufaransa tutakuwa sawa sawa. Haikuwezekana, kwa sababu Biblia hapa Daniel anamwambia mfalme Nebukadreza, anasema hawatashikamana kwa sababu ni udongo na chuma. Unasikia mzee mfalme Nebukadreza, mfalme anashangaa. Na historia inatuonyesha kulikuwa na watu kama Napoleon. Napoleon alisema mimi nitapigana na kufanya Ulaya yote kuwa moja, kuwa na ufalme mmoja, fedha moja, lugha moja, sheria moja. Akaanguka, hakufaulu. Mungu akasema stop. Akaja Hitler. Hitler naye anasema mimi nataka taifa moja. Akasema mimi nataka lugha moja na mimi ndiye nitatawala Ulaya. Ikaanguka. Halafu leo mnaona tuna European Kiswahili mnasema Umoja wa Nchi za Ulaya. Wanahangaika. Ona Uingereza inasema hatuwataki, tunataka kutoka. Unakuta wanagombana gombana. Mjerumani hataki kuzungumza Kiingereza, Mwingereza hataki kuzungumza Kijerumani, Ufaransa ni hivyo hivyo. Ukienda mabaraza yao ni fujo tupu. Kila watu wawili hapa kakabila kao kakabila kao, hawatakubaliana na wala hawataungana, hawataungana. Anamwambia mzee Nebukadreza, anasema mzee, hivyo ndivyo itakavyokuwa katika ndoto yako hii. Na anasema hivi, Nebukadreza, uliona sanamu hii imeanza kwa dhahabu, inakwisha kwa udongo, maana yake itaanguka. Dhahabu, fedha, shaba, chuma, udongo vimechanganyikana na chuma. Hauwezi kusimamisha huu mzigo wa dhahabu kwenye udongo, kwenye foundation ambayo haina nguvu, utaanguka. Na ndugu zangu wa Dodoma, serikali zote hizi, Babel, unakwenda mpaka leo hii unakuta hata Umoja wa Mataifa ni kelele tu, hawafanyi lolote. Kelele, wanavutana mara huku Korea, mara huku Iran, mara huku Uchina, ni kelele. Na Mungu alisema Hawataungana hata siku moja. Nilifikiri ninyi wa Kristo mtasema haleluya. Maana yake ni kwamba history na Biblia vinasema ukweli. Ukisoma history, unasoma Biblia, unakuta kwamba ni ukweli. Biblia inasema hivi, Daniel akamwambia hivi, na leo nina habari njema, mwisho wa sanamu hii. Daniel, unajua niliwaambia yalivunjika vunjika serikali ya Warumi katika vikabila vidogo vidogo vingi mpaka 10. Sasa Daniel anamwambia kwamba katika siku za wafalme hao, anasema katika siku za wafalme hao Yesu Kristo atakuja. Maana yake ni kwamba Yesu atakuja siku zetu hizi. Ndio kusema, je, wewe umekuwa tayari? Yesu anakuja. Hawa wote tumeona wamepigana, wamepigana wakitaka kuunganisha wakina Napoleon. Napoleon aliposhindwa ile vita ya Waterloo, akalia, akakaa kitini, akasema Mungu huyu ni mkuu, siwezani naye. Aka give up. Na leo Biblia inasema ninakuja tena kuwachukua mpaka Yesu ataleta ufalme wake na ataongoza ulimwengu wote. Mashindano makuu yatafikia mwisho Yesu atakaporudi. Wangapi leo mnasema Mungu nisaidie niwe tayari, ninataka kuwa katika ufalme ule? Hata Nebukadnezar hapa anainama anasema, hey, nafikiri na mimi nitakuwa Mkristo sasa. Tuombe. Mungu wangu, ona watu wako hawa wameinua mikono, wanataka wawe katika ufalme unaokuja. Hebu wasaidie, uwabariki na kuwaongoza kila siku. Wana matatizo ya kiroho, wana matatizo ya kazi, kimwili, kila kitu kinawasumbua. Lakini leo hii umetuonyesha haya mashindano yanayoendelea yanatangaza kwamba Yesu karibu atarudi tena, na tunataka kuwa tayari. Ndilo ombi langu jioni ya leo, na watu wote mliofika hapa na huko vituoni, semeni amina. Mungu na awabariki, mpate uzoefu wa nguvu ya Mungu. Nendeni salama, mlale salama. Mungu awapatie amani na usafiri ulio bora, na mlale poa.